Wazanzibari wengi wanazo taarifa kwamba wanaweza kuajiriwa taasisi yoyote ya muungano kwa Tanzania bara na wanakuja kufanya kazi hivyo. Zamani kweli ilikuwa watu wanaona kama hakuna uwezekano huo, lakini sasa hivi wanaelewa kwa sababu pale kwenye Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma ghorofa namba 3 tunayo ofisi ya Secretariat ya Ajira ambayo inayowakilisha utumishi ya Tanzania bara. Kwa hiyo kuna baadhi ya usaili unafanyika kule Zanzibar ambao Wazanzibari wanaomba, lakini wengine wanaombea kwa bara kwa ile hamu yao wenyewe, wanatumia gharama zao na kuja kufanya interview sehemu ya bara. Lakini kupata nafasi au kutokupata nafasi inategemea performance ya mtu katika ile interview ambayo aliattend. Kwa hiyo nafikiri uelewa huko bado upo. Ni vyuo tu vyenyewe wahitimu wao wanapotoka waandae jinsi gani watafesi kwenye kufanya interview, ziwe za written au ziwe za oral, yani hiyo kazi yao ya ziada, kwa sababu kinachoonekana vijana wengi wanashindwa kwenye upande wa kujieleza. Wanaweza kuwa pengine wazuri kwenye write up, lakini pengine kuwafesi watu kwenye jopo la interview inakuwa kwao ni shughuli kidogo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, wanaelewa na wataendelea kuomba vijana. Kwa sababu hii pia inatokana na mchanganyiko wa vyuo, unajua. Kuna watu kutoka Tanzania bara sasa wanasoma vyuo vya Zanzibar na Wazanzibar wanasoma vyuo vya bara tangu zamani. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi hakuna kitu kigeni ambacho kisijulikana, ni mtu tu kufuatilia taarifa na habari alafu anaweza akajaribu bahati yake, kwa sababu kuajiriwa ni bahati pia. Unajua kila mtu, sio wengine tunaamini Mungu amekupangia maisha yako, ni wewe mwenyewe kupambana na kumwomba Mungu. Sasa kama ni mabaya ageuze yaende vizuri. Lakini nafasi za ajira kwa kweli zipo, zinapatikana kwa njia moja au nyingine. Nashukuru.